Jamii na mada kuu ya siku tunakwenda kuzungumzia leo juu ya mapinduzi, lakini kinachotuongoza hapa, mpenzi mtazamaji, ni malumbano, mavutano wa kisiasa ambao tunauona katika viongozi wakuu wa visiasa. Nazungumzia wale wanagombea urais kule, nazungumzia hapa si mwingine ni Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein, na upande mwingine yuko Seif, wakivutana. Tumesikia jana katika vyombo vya habari wakizungumza, lakini na kuzungumzia kitu kimoja hapa ni miaka 52 ya mapinduzi. Lakini je, mvutano wa kisiasa Zanzibar unatija kwa taifa? Tunatarajia hapa viongozi wakuu wa nchi waweze kusimama kati na kuingilia mvutano huu, hatimaye Tanzania bara na visiwani kote kuwe shwari na siasa ziendelee, hali kadhalika hali za uchumi ziendelee. Tunaona viongozi wakiwa na nia kabisa ya kuinua uchumi, lakini tunavutwa nyuma na siasa za Zanzibar. Je, mvutano wa Zanzibar unatija kwa taifa? Naomba unisaidie, utapiga simu na kutoa mtazamo wako na maoni yako. Zingatia lugha ya kuzungumza. Naamini kabisa kwamba viongozi wakuu wa nchi yetu hii wanafuatilia kipindi. Tumia lugha ambayo itakuwa na mvuto ili iwaingie akilini kwamba tuna shida gani, kwa nini mvutano Zanzibar unaendelea na kuifanya Tanzania iingie katika ramani tofauti ya mvutano wa kisiasa. Mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo. Katika habari hii Habari Leo inasema uchaguzi wa Zanzibar kurudiwa karibuni. Hii ni kauli ambayo imezungumza Dr. Shein. Anazungumza kama rais wa nchi na anazungumza kwamba kurudiwa karibuni. Lakini katika gazeti nyingine, gazeti la Majira anasema semaje, haturudii uchaguzi. Mvutano hapa, huyu anasema kurudiwa karibuni, huyu anasema turudii, akitoa sababu lukuki kwa nini haurudii. Lakini wakati huo huo Dr. Shein akitoa sababu za kisheria na kikatiba kwamba uchaguzi lazima urejewe. Lakini mkononi mwangu kuna gazeti jingine hapa, hili ni Zanzibar Leo. Zanzibar Leo inasherehesha kwa kusema Zanzibar ya ng'ara, wananchi wote wanufaika na matunda yake. Kilele maadhimisho amani leo, mapinduzi daima. Na mimi nasema mapinduzi daima. Piga simu sasa tuzungumze pamoja. Piga simu sasa tuzungumze pamoja. Nini mtazamo wako? Tufanye nini ili tutoke hapa tulipo? Piga simu yako tafadhali tuzungumze pamoja. Nini tufanye ili tutoke hapa tulipo tafadhali? Piga simu kwenye line ya simu. Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi.
Halo.
Hello, nakusikia kabisa. Habari ya asubuhi. Nani mwenzangu na uko wapi? Karibu kwenye kipindi.
Naitwa Jackson, niko Bukoba.
Jackson toka Bukoba, karibu.
Mimi nafikiri mkwamo huu, mimi naita ni mkwamo wa kisiasa wa hapo Zanzibar.
Ndio.
Unasababishwa na watu kung'ang'ania kukaa madarakani.
Ndio.
Hakuna sababu yoyote ambayo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, hakuna sababu yoyote ya chama kimoja kujiona kwamba ndio kinachoweza kikaendelea kutawala kwa mabavu, kwa mapinduzi, kwa kuiba kura, kwa njama yoyote ile.
Ndio.
Na mimi nafikiri kwanza kwa Zanzibar ilitusaidia sana. Waliweka serikali ya umoja wa kitaifa. Maana yake hakuna anayekosa. Yeyote anaweza kukaa madarakani. Hata wangelitangaza mshindi Maalim Seif akakaa kwenye kiti, bado Shein angekuwa makamu wa kwanza wa rais, asingekuwa amepoteza chochote na maisha ya Watanzania yangeendelea. Mimi nafikiri wanatuwekea doa, in fact wanamwekea doa Mwalimu Nyerere na Mzee Abeid Karume waliounganisha nchi hizi mbili. Kama wanafikiri hawa walioko madarakani sasa wanafikiria kwamba ni lazima watawale, wanaharibu ule mwelekeo kwamba maana wakati Zanzibar na Tanganyika zinaungana ilikuwa ni moja ya hatua ya kupeleka muungano wa nchi za Afrika. Sasa hakuna nchi nyingine ambayo itatamani sasa kujiunga na sisi. Ukiangalia hali ilivyo sasa hivi, ungelitegemea Tanzania tuwe na mfumo wa serikali za shirikisho. Tuwakaribishe Rwanda, tuwakaribishe Burundi, tuwakaribishe Malawi. Tukikaribisha Malawi hawa ule mzozo wa ziwa Nyasa umeisha. Tunakuwa na United States of Tanzania ama of East Africa. Kwa hiyo tunakuwa na shirikishi. Kwa hiyo Zanzibar inasimama kama nchi, kuna kuweko na Rwanda inasimama kama nchi, inasimama na Tanganyika, Ni nchi moja ni kubwa lenye maendeleo, lakini sasa hao wanaong'ang'ania madaraka kwa kweli wanatuharibia nchi yetu. Mimi namwomba rais wetu mpendwa Magufuli, kama ambavyo umeona Maalim Seif ana imani naye, nafikiri Watanzania wengi tuna imani naye, 80% tuna imani naye. Alisimamia hili lisimuharibie uhusiano wake na kimataifa, na naomba hawa wanaoona ni mahafidhina, wanaoona kwamba hawezi wakaachia, yani wamsaidie Rais Magufuli kuachia madaraka, kuachia ukampa aliyeshinda miaka 5. Kama mna uwezo mtamshinda tena na nyinyi mnarudi madarakani, nchi inaendelea. Kwa kweli wajifikirie, wasijifikirie binafsi kwamba lazima tukae madarakani, waifikirie nchi kwanza. Tangaza mshindi. Mimi namuomba kwanza yani naomba huyo Jecha wangemkamata wakamfunga. Yani hawa watu ni watu ambao hata wakampiga risasi hadharani, hao wametuharibia nchi. Kama alifanya kwa shinikizo, naye atoke mafichoni atange nilishinikizwa, na hao waliomshinikiza kwa kweli tuombe msamaha. Na ninaomba rais wa Zanzibar atakayetangazwa aanzishe tume ya maridhiano kama ile ya Desmond Tutu, waangalie matatizo ambayo yametokea huko nyuma Zanzibar, wayaondoe, maana yako maneno mengi. Tanzania unajua tuna wakimbizi kutoka Zanzibar wako Somalia. Tena ni aibu kabisa, Watanzania wakimbizi wako Somalia. Juzi niliangalia kwenye BBC. Kwa hiyo watuondolee hili ili nchi yetu iweze kwenda kwa amani, tuonekane na sisi kwamba ni nchi ambayo kuna vitu ambavyo tuko mbele zaidi ya nchi nyingine. Na kushukuru.
Haya, asante sana kwa sehemu ya kipindi. Asante sana sana kwa sehemu ya kipindi. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Halo, Albert Kilala, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari yako wewe Amina Benjamin toka Morogoro? Karibu katika Mapinduzi Day, miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Karibu, nini mtazamo wako katika mada yetu?
Asante sana. Mapinduzi ya Zanzibar ni mazuri ambayo nilikuwa naona kila mwananchi wa Zanzibar leo tunataka tusikilize viongozi wetu wanatuweka katika hali gani, kwa sababu mimi ninavyosema siku zote ninavyosemaga kwamba Watanzania tuna amani na hakuna mtu yeyote ambaye kuja kuivunja amani hii. Mimi huwa nasema kwamba, sikiliza nikwambia Albert Kilala, ni kwamba uchaguzi umefanyika, haina haja ya kurudia uchaguzi mwingine. Aliyeshinda wampe, na kama wasiwasi wao kwamba labda Maalim anaweza kuvunja muungano, hiyo haipo. Maalim atavunja muungano kama nani? Tunakuja kwamba labda watakuwa na wasiwasi kwamba Maalim ataenda kusimamia ile rasimu ya katiba ya Warioba. Sasa haitaleta ugumu, kwa sababu yale ndiyo matakwa ya Wazanzibari, kwamba Wazanzibari wanataka muungano wa Zanzibar, wa Tanganyika na Tanzania bara, kwamba utakuwa ni wa muungano wa serikali tatu. Kwa hiyo Maalim hataleta uvunjano wa aina yoyote ile. Tunaona zingine sasa yanatokea na maoni ya Watanzania wengine, kila Mtanzania mwenye mawazo tofauti tofauti. Wengine wanasema Maalim akichukua nchi anaweza akaleta mambo yasiyofaa kule Zanzibar. Hapana, ulinzi na usalama utakuwa wapi mpaka labda magaidi, labda Alshababu wakaingia? Ulinzi na usalama uko wapi? Kwani Maalim Seif ni anashughulikia ulinzi na usalama? Hamna vitu kama hivyo. Kama Maalim aliweza kushinda uchaguzi wa Zanzibar, wampe aongoze Zanzibar vizuri, ili Watanzania tuondoe hii sitofahamu, kuliko kubaki huko kukaa leo usiku sitasikiza kwenye taarifa habari Zanzibar inasemaje, sijui hivi. Watu wache wa Tanzania tuendelee kufanya kazi, maisha yetu yaweze kusonga mbele. Kama Maalim aliweza kushinda na Mungu akamsimamia, wampe, wasimuogope Maalim Seif, ni Mtanzania, ni ataweza kuongoza nchi yetu ya Kitanzania kwa demokrasia, kwa haki, kwa usawa. Na kama Dr. Shein atakuwa makamu, naye atakuwa makamu, atasimamia nchi, itatulia kama Maalim Seif alivyokuwa makamu, itatulia kuliko hii kuweka ushindani mwingine kusemaje mimi ndio rais wa Zanzibar. Yaani sasa hivi tumeona kwamba wanajitisha upawa fulani.
Akija Dr. Shein, yani analeta kama upawa, yani Kiswahili tunaweza kusema Kiswahili, yani ubausa fulani. Akitoka Maalim Seif naye anatoka na ya kwake. Watanzania tunaowasikiliza tuko wapi? Na waelewe kwamba Watanzania tuna maono tofauti tofauti, tuna mawazo tofauti tofauti. Anaweza akaja mwingine akawaza vingine, kikundi fulani ambacho kisichokipendea Watanzania kikawa na maono yao ya uharibifu, maono ya uhalifu fulani. Hayo ndiyo yatakayotusababishia sisi mapungufu, kwa sababu wao wenyewe.